Kwanza nianze kwa dua. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mheshimiwa Spika, sababu ya kuomba ile dua ni kumuomba Mwenyezi Mungu ausimamie ulimi wangu kwa yale ambayo naenda kuyaongea leo. Sababu ya kuliomba ile dua kumuomba Mwenyezi Mungu aisimamie hii wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, nina mengi leo ya kuongea, lakini nitaanza na hoja zangu tatu. Kabla ya kuanza, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nampongeza kwa kile ambacho anakifanya Morogoro Kusini Mashariki. Ndio maana nimekuwa siwezi kuchangia wizara yoyote, naona mambo yanakuja, mambo yanakwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais unaupiga mwingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze na BASATA. Na naposema nianze na BASATA, naanza na BASATA. Mheshimiwa Naibu Spika, BASATA ni chombo cha kusaidia wasanii. Lakini bahati mbaya BASATA imekuwa polisi wa wasanii. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. Amekuwa kila siku akizungumza na mimi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni na miaka 20 kwenye music industry. Najua nini kinaenda vizuri na nini kinaenda vibaya. Leo hii tuongee ukweli, BASATA hawana utaratibu wa kuwapa elimu wasanii, hawana utaratibu wa kutoa semina kwa wasanii, lakini BASATA wana utaratibu wa kufungia nyimbo za wasanii. Mheshimiwa Naibu Spika, sanaa watu wanatulia kucreate kitu asubuhi, mchana, afu wewe jioni unaziba, unazuia eti kwa sababu eti ya sheria ambayo msanii haijui. Mimi niseme leo Mheshimiwa Spika, sijui kama sheria yako itaniruhusu kuimba, nitaimba hapa, waheshimiwa bunge waitikie. Mama Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiimba hii nyimbo kama mtu akiitikia vile inavyopaswa, basi BASATA walikuwa wanatakiwa waitazame hii nyimbo na waifungie. Hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hawajaimba msanii ambaye kwao hana maslahi naye. Mheshimiwa Waziri, tunajua roho yako ni nzuri, naweza kutafasiri baadhi ya wafanyakazi wako, watumishi wako wana roho mbaya. Hawa vijana wanahangaika kucreate vitu, wanahangaika. Kama tunakubali kuipeleka Tanzania international level, hatusemi kwamba tunavunja utaratibu wa sheria, hatusemi kwamba tunakwenda kuvunja utamaduni wetu, lakini wewe uko bize kuwaza huyu kakoseaje umfungie. Mpe elimu, umeshindwa nini? Juzi nilikuwa naongea na Mheshimiwa Ummy, nikimpa hii nyimbo na kiitikio chake alisikitika sana. Lakini leo hii tuko na BASATA ambao wako bize tu na kafanyaje tumfungie, kafanyaje tumfungie. Mheshimiwa Naibu Spika, tuangalie hii kitu. Kama tuna nia ya kukuza industry ya sanaa, tuangalie tunawezaje kuwapa elimu wasanii. Hakuna aliye juu ya sheria, Mheshimiwa Spika. Hakuna ambaye anayetaka kufanya jambo kwa ajili ya kujifurahisha yeye.
Taarifa.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda tu kumpa taarifa mtoa hoja kwamba BASATA imekuwa ikiwashika mashati vijana wa Kitanzania na kuwavuta nyuma, na ninatolea mfano msanii kama Gigy Money ni kijana ambaye alianza kusimama, lakini hawatoi elimu ya kuwasaidia wasanii bali kuwavuta nyuma. Na angalia sasa hivi Gigy Money badala ya kwenda mbele tunamuona tayari amedrop. Tunategemea BASATA iweze kuwasaidia wasanii. Asante kwa
Mheshimiwa Tale.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa yake naipokea kwa mikono miwili kabisa. Maana nilikuwa namwangalia nani anatoa taarifa. Maana leo nimesema atakayetoa taarifa awe na experience ya muziki kama nilionayo mimi humu ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, ukizungumzia BASATA unazungumzia vitu ambavyo alhamdulillah. Niachane na BASATA Mheshimiwa Naibu Spika, na mia COSOTA, maana naweza nikaongea kuhusu BASATA alafu nikaumia roho vile vile. Mheshimiwa Naibu Spika, Hii taasisi ya COSOTA kama siku utaipelekea TAKUKURU pale, unafunga wote wale. Mimi natoa mfano Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na msanii wangu hamna asiyemjua hapa, anaitwa Kasimu Mganga, anatokea Tanga. Hakuna asiyeimba nyimbo zake kwenye msimu wa harusi. Mheshimiwa Naibu Spika, Kasimu Mganga unamuita, unaenda kumpa shilingi 50,000. Alafu unaenda kumuita Luludiva unampa 550,000. Alafu umetumia vigezo gani? Mheshimiwa Naibu Spika, kuna utaratibu gani ambao unatumika BASATA COSOTA kwenye kugawa mirabaa? Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ametoa gari bovu wani kaliweka barabarani. Hii COSOTA ni gari bovu liko barabarani. Mheshimiwa Waziri, leo unaondoka na shilingi yako, na shika mshahara wako, utafata shilingi Kusini Mashariki na kuahidi bradangu. Kama hujaja na hoja ya kubadilisha utaratibu wa COSOTA, wasanii wale wanaimba kuna msanii kama Mzee Yusuf nimemuona pale juu, ni mwanamuziki anaimba, anaandika, anapata haki yake vizuri. Huwezi ukamkusanyia Mzee Yusufu milioni 5, ana worth ya milioni 5. Tuongee ukweli, hakuna utaratibu wa kugawa nyimbo kwa wasanii. Mheshimiwa, kugawa fedha, samahani Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, tuangalie wanatumia utaratibu gani kwenye kuwapa pesa wasanii. Mimi nimeona kuna baadhi ya wasanii wanawapa pesa kwa sababu ya ukubwa wao wa Instagram na makelele tu. Sitaki kuongea mengi. Mimi ni kiongozi, Mheshimiwa Naibu Spika, wa taasisi ya Wasafi. Hakuna msanii mmoja aliyepewa hata shilingi 10 anakwenda kusimama pale kiongozi wa COSOTA eti yo hawajakusanya nyimbo, hawaja sign kwa sababu ya redio fulani. Mheshimiwa Naibu Spika, kama unapewa kitu taasisi ambayo inaongozwa na simamia na serikali, usibai sehemu, usibai side, ongoza kama kiongozi. Kuna redio zipo huko Morogoro vijijini wapi zinapiga nyimbo za Wasafi, umekwenda kuchukua hela. Leo hii kuna wasanii yetu unakwenda kumpa msanii pesa, unamwacha Madi unampa milioni 250,000 Madi. Mwaka jana watu kibao walikufa na corona, hakuna nyimbo iliyoimbwa kama kazi yake Mola. Tuwe wazi Mheshimiwa Naibu Spika, unakwenda kumpa Madi 250,000 kwa vigezo gani? Mheshimiwa Naibu Spika, narudia tena Mheshimiwa Waziri, nitaendelea kuishika shilingi yako mpaka nijue utaratibu gani unakwenda kuufanya kwenye hii COSOTA. Naomba waheshimiwa wabunge wenzangu kwenye hili tulisimamie, kwa sababu copyright haisimami kwenye mziki tu Mheshimiwa Naibu Spika, inasimama kwenye, mimi ni publisher leo hii nasimamia music, kesho na kesho kutwa watoto zangu watakula nini, si ndio? Copyright inasimama kwenye kila eneo. Hakuna utaratibu mzuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, ukijiona huna jibu kwenye hili, ujue huna shilingi ya Hamisi Shabani Taletale kutoka Kusini Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna kitu kizuri kama msanii anapofanya jambo asifiwe. Hawa vijana, Mheshimiwa Naibu Spika, wanahangaika kwenye kutengeneza vitu vyao. Mimi nimpongeze sana. Kuna dada mmoja anaitwa Lamata. Movie ilikufa nchini, tuwe wawazi. Yule dada amepambana, kuna kipindi kinaitwa Jua Kali, kinakwenda vizuri sana. Lakini nikwambie Mheshimiwa Naibu Spika, yule binti kama atataka kwenda kuigiza polisi haitowezekana. Kama atataka kwenda kuigiza jeshini haitowezekana, kwa sababu ya utaratibu wa wizara tulioufanya. Kama tunataka kuwasaidia hawa wasanii, Mheshimiwa Naibu Spika, tuwasaidie, tusione hii sehemu ni ya wauni.
Asante Mheshimiwa Taletale, kengele ya pili.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Maneno yako muhimu, na juzi nimesema hapa kwenye kiti, tunasema rais anaupiga sana. Nyinyi mnaupiga wapi? Haya ndo mambo ya kuyafanya. Sio kila kitu rais mtamsumbua na mambo makubwa ya kufanya. Hata haya wasanii aingilie yeye jamani. Naibu waziri, na uwezo wako na uzuri wako, yafuatilie haya.